Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo safi ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo, ikiwa siku ya leo ni tarehe 29 ya mwezi wa 9 mwaka 2021, ni mchezo ambao utaikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya klabu ya soka ya Kagera Sugar, na mchezo huu utafanyika katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera majira ya saa 10 jioni. Kwa mara moja nyingine, timu ya soka ya Yanga ama timu ya wananchi kwa sasa inaanza kampeni yake ya The Return of Champions, kwa maana kwamba watakwenda kushinda kila kikombe ambacho watakwenda kushiriki, na ndiyo maana siku ya leo wanatupa karata yao ya kwanza katika uwanja wa Kaitaba, uwanja wenye viwango vya kuchezewa ligi kuu Tanzania bara. Ni moja ya viwanja bora kwa sasa katika ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huu, Yanga Sports Club kwa sasa wanataka washinde kila mechi ili kuweza kuwapa furaha mashabiki, furaha ambayo imeweza kupotea kwa takribani miaka 4 kwa kutokutwaa kombe la ligi kuu Tanzania bara. Ndiyo maana kikosi cha Yanga kilichopo mkoani Kagera ni fulu mziki. Sasa kuelekea katika mchezo huu, ngoja tukutajie orodha ya wachezaji ambao wataukosa mchezo, kisha tutakuja kukujuza kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga ambacho kitaanza katika mchezo dhidi ya klabu ya soka ya Kagera Sugar. Bwana, kama unaamini kikosi cha timu ya soka ya Yanga kitaibuka na ushindi siku ya leo, embu gonga like hapo chini kisha tuambie Yanga wataifunga Kagera goli ngapi, ama tabiri matokeo siku ya leo, Kagera itashinda goli ngapi katika session ya comment. Kuelekea katika mchezo huu, Yanga Sports Club watamkosa Yasini Mustafa, watamkosa Balama Mapinduzi kutokana na kuwa majeruhi, lakini wameshaanza mazoezi mepesi mepesi. Lakini Saidi Ntibazokiza naye atakosekana, lakini sababu za Ntibazokiza kuachwa Dar es Salaam hazijajulikana mpaka sasa. Mukoko Tonombe atakosekana katika mchezo huu kutokana na kuwa na kadi nyekundu aliyoipata katika mchezo wa fainali ya kombe la Azam msimu uliomalizika. Kwa hiyo anaendelea kuitumikia adhabu na huu ni mchezo wake wa pili kukosa. Na Dickson Ambundo atakosekana sehemu ya kikosi cha Yanga Sports Club siku ya leo, na maneno haya amesema Saleh Hafidh, meneja wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa kuelekea katika mchezo huu, hiki ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga ambacho kitaanza dhidi ya klabu ya soka ya Kagera Sugar. Golini atasimama golikipa anayedaka mishale, golikipa machachari, golikipa namba 1 kutoka katika nchi ya Mali. Hapa tukienda kuongelea Djigui Diarra, siku ya leo atasimama golini kutokana na uwezo alioonyesha katika mechi ya fainali ya kombe la Ngao ya Jamii dhidi ya Simba. Basi kocha Mohamed Nasreddine El Nabi anaendelea kumwamini katika safu ya kulinda lango. Lakini kwa upande mwingine fullback namba 2 siku ya leo ataanza Juma Shabani, fullback mwenye mapafu mazito, ni moja ya mabeki ambao wanapandisha mashambulizi na kushambulia haraka. Lakini kwa upande mwingine fullback namba 3 wa klabu ya soka ya Yanga siku ya leo atacheza Kibwana Shomari, ambapo tunaona tokea aminiwe kucheza namba 3 anafanya vizuri. Kwa hiyo siku ya leo Kibwana Shomari ataanza namba 3, huku namba 4 siku ya leo atacheza mchezaji anayefahamika kwa jina la Dickson Job, na namba 5 siku ya leo ni team captain wa kikosi cha Yanga Sports Club Bakari Nondo Mwamnyeto, huku namba 6 siku ya leo atacheza Yannick Bangala Litombo. Na tunaona kwa upande mwingine namba 8 siku ya leo atacheza mchezaji anayefahamika kwa jina la Khalidi Aucho, na namba 10 siku ya leo atacheza mchezaji anayefahamika kwa jina la Faisal Toto ama Feisal Feitoto, watu wengi hupenda kumuita Feitoto. Hapo kwa hiyo tunaona mpaka sasa ulinzi wa mabeki wa 4 tukiongelea Juma Shabani, Kibwana Shomari, Diki Jobu na Bakari Nondo Mwamnyeto, huku viungo watakuwa ni watatu, kwa maana kwamba kutakuwa na Yannick Bangala, kutakuwa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Khalidi Aucho na Feitoto. Na washambuliaji siku ya leo wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club basi ni washambuliaji watatu. Hapa tukimwongelea mchezaji Faridi Musa Maliki, baada ya kuonyesha kiwango safi sana katika mechi ya Simba siku ya leo ataanza kama namba 11, na namba 7 ataanza mchezaji anayofahamika kwa jina la Jesus Moloko, huku namba 9 siku ya leo ataanza mchezaji ambaye ni adui wa nyavu, rafiki wa mpira hapa tukienda kumwongelea Fiston Mayele, siku ya leo ataanza kama namba 9. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka Yanga, ambapo mfumo utakuwa 4-3-3, yani mabeki wa nyuma wanne kama tulivyokutajia: Juma Shabani, Kibwana Shomari, Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto. Viungo watatu kutakuwa na Khalid Aucho, kutakuwa na Yani Kibangala, kutakuwa na Feitoto, na washambuliaji ama strikers na wingers kutakuwa na Faridi Musa Maliki, kutakuwa na Fiston Mayele kama namba 9 na Jesus Moloko. Ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga siku ya leo dhidi ya Kagera Sugar. Hebu dondosha maoni kutokana na mziki huu ambao Yanga wanaanza nao siku ya leo. Je, wataibuka na ushindi wa goli ngapi? Dondosha maoni katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.